Mtaalam, tuambie Yara kwa mtu anayesikia kwa mara ya kwanza ni nani hasa hapa nchini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kampuni ya Yara ni kampuni ambayo imewekeza kwenye uzalishaji wa mbolea bora zaidi, lakini pia ni kampuni ambayo inafanya tafiti kuhakikisha mkulima anapata kitu kilicho bora zaidi kulingana na mahitaji ya mmea, lakini na virutubisho ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye udongo au havipo kwenye udongo, kuhakikisha tunampa mkulima mbolea zenye lishe kamili na linganifu ili aweze kupata mavuno yenye tija. Karibu sana kwenye banda la Yara.
Asante sana. Kwa hivyo ninyi na watu wa mbegu mnafanya nao kazi bampa to bampa.
Ndugu mtangazaji kutoka Radio Bora kabisa CGFM, nikutoe hofu. Ukiweza kutembea katika sehemu kubwa ya haya mabanda hapa utaona kuna vibao vya Yara. Hii inaashiria nini? Inaashiria kampuni ya Yara Tanzania Limited, kanda ya Ziwa tunashirikiana kwa karibu sana na kampuni za mbegu tofauti tofauti, mbegu za alizeti, mbegu za mahindi, lakini na mbegu za bustani, kuhakikisha tunawapatia mbolea kwa ajili ya kufanya mashamba darasa tukishirikiana, kwa sababu sisi sio washindani. Sisi tunataka watu waone mbolea zetu zinafanyaje kazi. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa karibu, na ukipata muda wa kutembea katika viwanja hivi utaona namna mbolea ya Yara ilivyofanya maajabu, haswa kwenye banda letu kama ambavyo mgeni rasmi ametoka muda si mrefu, lakini naamini pia na nyinyi mmekuwa mashahidi. Karibu sana.
Shukrani. Twende tusogee kwenye karibu na ukweli, maana mnazo bustani hapa ambazo mmeweka mbolea ya Yara.
Yeah, tunashukuru.
Naona kuna alizeti, mahindi, mboga mboga. Mnazo aina ngapi za mbolea?
Tunashukuru sana. Kwanza ndugu mtangazaji, Yara inazalisha mbolea maalum kwa ajili ya mazao maalum. Kwa hiyo tukija kwenye nafaka tuna mbolea maalum kwa ajili ya mazao ya nafaka. Tukija kwenye mboga mboga na matunda, maanake tuna mazao maalum kwa ajili ya mboga mboga na matunda. Lakini tukija kwenye zao letu pendwa la tumbaku, dhahabu ya tumbaku, dhahabu ya Tabora, tuna mbolea maalum kwa ajili ya zao la tumbaku. Kwa hiyo nitaanza kwa kuwaelezea mbolea maalum kwa mazao ya nafaka. Tuna mbolea za NPK ambazo zinaitwa Yaramila. Ndani yake tuna mbolea tofauti tofauti kama Yaramila Sirio ambayo ni NPK maalum kwa ajili ya mazao ya nafaka. Lakini tuna mbolea inaitwa Yaramila Otesha, ni mbolea maalum kwa ajili ya kupandia. Lakini tuna mbolea inaitwa Yaramila Tobacco, ni mbolea ya NPK maalum kwa ajili ya mazao ya tumbaku. Lakini tuna mbolea za kukuzia mazao ya tofauti tofauti. Tuna mbolea kama Microbe ya kukuzia ambayo ni mbolea yetu mpya ya mchanganyo ambayo ni mbolea ambayo inatumika katika hatua za ukuaji wa mmea, wakati mmea unahitaji umbijani bora na lenye nguvu. Lakini pia tuna mbolea inaitwa Microbe ya kupandia ambayo ni NPK ambayo tunaitengeneza hapa hapa Tanzania, maalum kwa ajili ya kupandia. Tuna mbolea tofauti tofauti, tuna mbolea za zakani, tuna mbolea kama ya Raliva Nitrable, mbolea maalum kwa ajili ya kuzalishia na kubebeshea mazao ya bustani, na tuna mbolea kama Arabella Sulfani tunaitumia kwenye mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna mbolea za kila namna kulingana na mahitaji ya mimea yetu.
Wana Tabora wamewapokea kwa namna gani?
Mimi nishukuru binafsi, huu ni mwaka wangu wa 5 Tabora. Tumekuwa mapokeo kwanza tunaishukuru serikali yetu ya mkoa imekuwa ikitupa support kubwa sana chini ya uongozi wa mkuu wetu wa mkoa Buriani Batilda, lakini pia tunapata support kutoka kwenye wilaya tofauti tofauti, viongozi kwenye ngazi za wilaya tofauti tofauti na mabwana shamba kwenye ngazi za kata na vijiji. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachosema mkulima apate elimu kwanza. Akishapata elimu sahihi ya matumizi sahihi ya mbolea ni rahisi hata anapokuja kupata mbolea yenyewe akaja akaitumia na ikawa na tija. Nashukuru sana.
Mbali na maonesho haya, mtu akitaka kuwapata ninyi wenyewe ofisi wapi hasa?
Nashukuru. Kampuni ya Yara inafanya biashara kwa kutumia mawakala wake ambao wametapakaa kwenye kila pembe za mkoa huu. Lakini pia tuna mawakala tofauti tofauti kwa Tabora. Tuna mawakala, ukienda tu kwenye duka la pembejeo jirani yako ukitaka mbolea ya Yara utapata. Lakini kuna habari njema kupitia serikali ambayo iko madarakani. Mama ametusapoti mbolea sasa hivi mkulima anaweza akapata kwa gharama ndogo sana kwa bei ya ruzuku. Na sisi tunawashauri wakulima waende wajiandikishe, waende kuboresha taarifa zao kwenye madaftari ya mamlaka ya mbolea Tanzania ili kuhakikisha hii fursa ya kupata mbolea kwenye bei ya ruzuku hawapishani nayo. Yes.
Na bila ya shaka sasa mmekuja na mfumo ambao umejibu changamoto zilizojitokeza msimu uliopita.
Kabisa kabisa, mimi ni mshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan Kwa sapoti kubwa ambayo wameifanya kwa wakulima Tanzania hususan kanda ya magharibi, lakini nashukuru jitihada nyingi ambazo wanazifanya waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe. Kwa hiyo niendelee tu kuwasisitiza wakulima wahakikishe hii fursa wanaitumia. Jamani, mama amesaidia, mbolea zimepungua bei kwa 50%. Sasa ni wewe tu ushindwe kulima, na nafikiri lengo ni kutokomeza njaa, lengo ni kuhakikisha tunakuwa na nchi yenye usalama wa chakula na kuhakikisha tunazalisha na ziada ili tuweze kupata kipato cha ziada.
Nikumbushe majina yako brother.
Naitwa Haji Alidi, ni bwana shamba mauzo kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, na chini yangu ninahudumia mikoa 8 nikishirikiana na viongozi wengine tofauti kutoka kampuni ya Yara kwenye ngazi za mikoa. Asante sana.
Shukran sana. Ni Yara hawa ambao ndio wadau na taasisi ambayo ni serikali ambayo inahakikisha kwamba Watanzania wanakuwa wana uhakika wa chakula nyumbani kwa kulima na kupata kile walichokitarajia. Na wao wanafanya hivi kwa niaba ya serikali kwa gharama nafuu, na wako kote nchini Tanzania. Changamkia sasa fursa leo ili uweze kuikomesha njaa nyumbani kwako. Hii ni CGFM Radio 88.5 ikitangaza moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Fatuma Mwassa Ipuli, Tabora, Tanzania. Ukija hapa katika eneo hili, huku nyuma kabisa wanapokula bata, sehemu ya kwanza utakutana na banda hili la Yara, na utaweza kushuhudia kwa macho yale yaliyopandwa hapa kwa muda wake na mbolea iliyotumika na namna ilichokitoa hapa. Kuna kila kitu kama alivyosema. Unaweza kukutana hapa na vitunguu, pale kuna mahindi, mboga mboga za majani ziko hapa, alizeti na vitu vingine vingi wao wanatoa hapa. Hii ni CGFM na mimi ni Christian Herodi kwa niaba ya fundi mitambo Anton Makoye na mwenzetu katika mitandao ya kijamii na digital platform ya CGFM Radio Rashid Rukungu. Asante na endelea kutusikiliza na rejesha matangazo haya studio. Asante Florentina Nyamboka.